Amani iwe nanyi. Ninaitwa Raymond Mweli, ni mwanasheria. Hoja ya kwanza muhimu na ya msingi ni kwa nini ninazungumza na umma kupitia vyombo vya habari leo hii. Mwaka 2018 uliibuka mgogoro baina ya Dar es Salaam Yacht Club, management ya Dar es Salaam Yacht Club na watumishi wa Dar es Salaam Yacht Club ambao ni sehemu ya wanachama wa chama cha wafanyakazi cha viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma na ushauri, yani TUICO, Tanzanian Union of Industry and Commercial Workers. Msingi wa mgogoro huo, wafanyakazi walikuwa wanaituhumu na kuilalamikia management ya Dar es Salaam Yacht Club kwa tuhuma mbalimbali, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka, lakini ikiwa ni pamoja na management ya Dar es Salaam Yacht Club kutumia mbinu ambazo si njema zinazodhihirisha nia ovu ya kuwashawishi baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa ni wanachama wa TUICO kuondoka kwenye chama hiko. Mgogoro huu uliendelea kufukuta mpaka tarehe 9 Oktoba mwaka 2021 kupitia gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wa 5, ambapo gazeti hilo lilimnukuu kiongozi au meneja wa Dar es Salaam Yacht Club akitamka kwamba wafanyakazi wake wamekuwa wakitumika vibaya na wahuni. Kauli hiyo iliwafanya TUICO kama chama cha wafanyakazi kuwa aggrieved, kusikitishwa na kuhuzunishwa kwa tamko hilo, na kwa kutambua kwamba kwa mujibu wa sheria tulizonazo hapa nchini zipo zinazotambua na zinazotoa utaratibu wa namna ambavyo kosa la udhalilishaji linavyoweza kuchukuliwa hatua, wakainitiate taratibu za kisheria ambapo tarehe 20 Disemba mwaka 2021 TUICO wali-issue demand notice kwenda kwa Dar es Salaam Yacht Club wakieleza msingi wa malalamiko yao, ambapo msingi wa malalamiko hayo ilikuwa ni kwamba TUICO kwa kuamini wao ndo wamekuwa wakitetea maslahi ya wafanyakazi husika, tamko la kuitwa wahuni au tamko la meneja wa Dar es Salaam Yacht Club kusema wafanyakazi wake wanatumika na wahuni kwa namna moja ama jingine liliwadhalilisha TUICO. Kwa hiyo msingi wa barua ile ilikuwa ni kuwaeleza Dar es Salaam Yacht Club kwamba wamedhalilishwa kwa tamko hilo na kuwapa muda wa Dar es Salaam Yacht Club kurekebisha kitendo hiko ambacho TUICO walikitafsiri kama kitendo kiovu. Lakini pamoja na mengine katika barua hiyo, TUICO walielekeza Dar es Salaam Yacht Club waombe radhi kupitia vyombo vya habari ambavyo vilitumika katika kutoa matamko hayo, na Dar es Salaam Yacht Club wawafidie milioni takriban 500 kwa athari ambazo walikuwa wamezipata kutokana na matamko hayo. Tarehe 20 Januari 2022 Dar es Salaam Yacht Club walijibu barua na walicounter au walidispute hoja za TUICO kwenye demand notice yao ya Disemba 2021. Baada ya hapo TUICO wakaamua sasa kuchukua taratibu za kufungua shauri rasmi kwa mujibu wa sheria tulizonazo nchini na hasa sheria ya The Media Services Defamation Proceeding Rules ambayo inaelekeza utaratibu wa kufuatwa pale ambapo mtu anakuwa amedhalilishwa au taasisi inakuwa imedhalilishwa kwa matamko ya kutamkwa mdomoni au ya kimaandishi. Tayari tumeshafungua shauri, tumesha file petition kwa mujibu wa sheria, na ndani ya siku 7 toka kufaili petition tumewaserve TUICO copy ya petition husika, na ndani ya siku 7 tumesha faili Mahakama Kuu nyaraka ambayo inaitwa ni kiapo affidavit, ikieleza utaratibu ambao umefuatwa katika kuwaserve TUICO ile petition, ikiwa ni pamoja na address na wahusika waliohusika katika kuipokea hiyo petition. Sasa labda niseme tu kwamba kwa mujibu wa sheria tulizonazo na hasa case laws zimeeleza bayana tunapozungumza juu ya udhalilishaji mantiki yake ni nini. Kwa manufaa ya Watanzania walio wengi naweza nikalisemea kidogo. Katika kesi ya Hamza Byarushengo dhidi ya Fulgence Manya na wengine wanne ambayo ni Court of Appeal decision civil case namba 113 ya mwaka 2013 kuanzia ukurasa wa 15 kuendelea, Justices wa Court of Appeal ambaye alikuwepo Korosso, alikuwepo Makungu na Mugasha J walieleza bayana mantiki na dhana ya udhalilishaji ni nini, ambapo katika ukurasa wa 16 walikoti kesi ya Profesa Ibrahim Lipumba dhidi ya Zuberi Mzee ya mwaka 94 ambayo ilieleza kwamba tunapozungumza juu ya defamation tunazungumza juu ya deliberate untrue derogatory statements especially about a person, ambazo kwa namna moja ama nyingine they might be either in writing or orally. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya udhalilishaji tunazungumza juu ya kauli au maandishi yanayotolewa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ambayo yana nia ovu na yamekusudia kumshushia heshima mbele ya jamii. Kwa mantiki hiyo, kwa taratibu ambazo tumekwisha kuzianza, tunachoshughulikia na kufuatilia kwa sasa ni kupata summons, wito ambao tutaupeleka upande wa pili, tayari tukisubiri kesi kuunguruma. Juu ya hoja kama matamko au tamko lililotolewa na meneja wa Dar es Salaam Yacht Club kama lina amount to defamation or not, hilo tunaliachia mahakama, na kwa wakati wote sisi wajibu wetu utakuwa ni kuhakikisha kwamba tuna discharge burden of proof tulionayo, ambayo standard of proof yake ni balance of probability. Tutakuwa tunahakikisha kwamba kadri ya shauri linavyozidi kuendelea na kusikilizwa, jukumu letu litakuwa ni kuthibitisha kwamba haya maneno yaliyotamkwa na Dar es Salaam Yacht Club yana amount to defamation, yana amount to udhalilishaji, na ni kwa nini tunasema kwamba TUICO kwa namna moja ama nyingine wamedhalilishwa na kwa nini wanastahili fidia. Jukumu langu kama mwanasheria katika shauri hili ni kuhakikisha wakati wote ambapo shauri litakuwa linaendelea, TUICO wanapata ushauri sahihi, mwongozo sahihi na uwakilishi sahihi ndani na nje ya mahakama katika kipindi chote cha mchakato wa shauri husika. Na niseme kwamba umuhimu na mantiki pia kuzungumza na umma kupitia vyombo vya habari leo hii. Kwanza ni kwa sababu TUICO kama chama cha wafanyakazi kina wadau wengi nchi nzima na hata ndani ya Dar es Salaam Yacht Club ambapo ni tawi. Kwa hiyo kimsingi kudhalilishwa kwa TUICO ni kudhalilishwa kwa wanachama walio wengi ambao ni wafanyakazi wa Dar es Salaam Yacht Club na wanachama kwa ujumla wa TUICO yenyewe kwa maana ya Tanzania nzima sasa. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba tunakwenda kutengeneza precedent ambayo itakuwa ni mwongozo kwa wanachama wa TUICO, wanachama na wafanyakazi wa TUICO ambao ni sehemu ya Dar es Salaam Yacht Club, lakini pili, Watanzania kwa ujumla tungependa kuona wananufaika na hii precedent pale ambapo itafika hatua ya mwisho ya kutolewa maamuzi, kwa sababu itakuwa inachangia katika kuendelea kuboresha na kutengeneza alama juu ya masuala yote au migogoro yoyote ambayo yanatokana na dhana ya udhalilishaji nchini. Niseme kwamba tunajiona tuna wajibu pale itakapobidi na tutakapoona tunafaa kuendelea kuufahamisha umma na kuwafahamisha wanachama wa TUICO kupitia vyombo vya habari juu ya namna ambavyo shauri litaendelea bila ya kuathiri uhuru wa mahakama. Na kimsingi katika mchakato huu nieleze tu bayana kwamba tutajitahidi kujustify kwa kiwango ambacho kinaridhisha mbele ya mahakama tukufu ili tuipe mahakama nafasi na mamlaka walionayo kwa mujibu wa sheria katika kutoa maamuzi ambayo yatakuwa na manufaa kwa TUICO, lakini pia yatakuwa na manufaa kwa Watanzania walio wengi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hii kesi mnaifungua lini na ina matarajio ya kusikilizwa lini?
Hili shauri tumelifungua mwaka huu mwezi wa 3 na tumekamilisha mpaka sasa taratibu zote kwa mujibu wa kanuni za Media Services Defamation Proceeding Rules. Hatua ya kwanza ni kuandaa hati ya madai ambayo kisheria inaitwa ni petition, inayoeleza msingi wa madai yenyewe. Tumekwisha iandaa, tulikwisha ifaili na tumeshawasevu upande wa pili. Baada ya hapo tulitakiwa ndani ya siku 7, baada ya siku 7 za kuwasevu upande wa pili, tuandae kiapo kitakachoeleza ni kwa namna gani ambavyo tumewasevu upande wa pili na tukifaili Mahakama Kuu ambacho tayari tumekwisha kufaili. Kwa hiyo tunaamini tokea leo, not more than 2 weeks from now, presumably kesi hii itaanza kusikilizwa, kwa sababu leo tumeanza taratibu za kushughulikia summons.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.